Carbon Credit ambao ni mradi ambao umelenga uendelevu wa miradi au skimu za maji kwa mkoa wa Manyara. Mradi huu tunaofanya kwenye wilaya zote tano za mkoa wa Manyara, na niseme tu kwamba tulianzia Simanjiro na Kiteto, lakini mwaka jana tuliingia upande wa Hanang, Mbulu na Babati. Kwa hiyo Simanjiro na Kiteto nafikiri tuna muda mrefu kidogo, na kwa baadhi ya vyombo au kwa baadhi ya viongozi wa vijiji wanaifahamu Oikos ni kina nani na wanafanya nini. Labda kabla sijaenda kusema ni skimu zipi zimeingia kwenye mradi, kwanza niseme huu mradi ukoje. Mradi wa Carbon Credit au token za carbon kwa ajili ya uendelevu wa miradi ni mradi ambao umelenga kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa kwenye miradi ya maji, na ule uchafuzi ambao unapungua, taarifa zake zinachakatwa, zinaingia kwenye soko la dunia huko, na kuna fedha zinapatikana zinarudi kwenye vyombo husika kwa ajili ya aidha kukarabati au kuendeleza miradi yao. Ni miradi ipi sasa inaweza ikaingia moja kwa moja kwenye hii aina ya mradi? Kwanza, mradi unalenga miradi mipya ya maji, kwamba mradi ndio umejengwa. Kwa hiyo kabla ya huo mradi tunaamini kwamba jamii au wananchi walikuwa wanapata maji yasiyo safi na salama. Kimsingi inawafosi aidha wanaenda kuchemsha maji kabla ya kutumia, au basi wakatumia maji ya mabwawa, lakini angalau walikuwa hawapati maji ambayo ni safi na salama. Kwa hiyo mradi umelenga miradi mipya. Kama mradi sio mpya, lazima ionekane kuna namna mradi umeendelezwa na kuna wananchi wapya au watumiaji wapya kupitia mradi wa zamani wanapata maji ambayo ni safi na salama. Lakini kama sio hivyo, basi lazima pia tujue kwamba ni mradi ulijengwa, lakini aidha kwa sababu za gharama za kiuendeshaji au uchakavu wa mradi, mradi umesimama kwa zaidi ya miezi 6 haufanyi kazi. Tukiweza kuufufua, basi ule mradi unaweza ukaingia kwenye mradi wa Carbon Credit. Kwa Simanjiro nafikiri mradi ambao ulisimama na baadaye tukaufufua na umeingia ni mradi kama Narakauo, ambao kwa sababu ya gharama kubwa za uendeshaji mradi ulisimama, lakini baada ya kufunga sola sasa hivi unafanya kazi. Kwa hiyo wenyewe moja kwa moja umeingia kwenye nini? Kwenye hii program ya Carbon Credit. Kingine ambacho ni kigezo cha mradi kuingia, lazima uwe ni mradi ambao unatumia nishati isiyozalisha hali ya hewa ya ukaa, carbon. Na kama utaona miradi yote ambayo ni ya pumping ambayo imeingia kwenye carbon credit ni miradi ambayo ili tuanze kuingiza kwenye mradi tumefunga mitambo ya sola kama nishati kuu ya kusukuma maji, alafu umeme wa kawaida au majenereta inabaki kuwa kama backup. Nikisema backup nafikiri mnanielewa kwamba inakuwa kama ni inasaidia pale ambapo sola haifanyi kazi au pale ambapo mtahitaji kusukuma maji usiku. Lakini kigezo kikubwa ili mradi pia uingie kwenye hii program ni lazima mradi ugarantii kutoa maji safi na salama. Lazima mradi uwe unatoa maji safi na salama. Sasa kwa faida ya waliopo, nitajaribu kwanza. Nilipokuwa nasikiliza mawasilisho ya CBOSO, niligundua kwa upande wa Simanjiro ni CBOSO mbili tu ambazo hazitanufaika na huu mradi. Nimeona ni CBOSO kwa sasa hazinufaiki. CBOSO ya Enaboishu ambayo ni Kitwai nafikiri, lakini na CBOSO ya ni lolote na Le, Loleo wale wa Oljoro namba 5 nimeangalia hawana skimu hata moja, lakini CBOSO zingine 9 angalau kila CBOSO ina skimu moja. Na kwa nini nahitaji katika level ya CBOSO? Arrangement ya RUWASA kwa sasa haifanyi kazi kwa level ya vijiji. Kwa hiyo na sisi kama mradi, kwa sababu ni mradi ambao tuko na RUWASA, ina maana zile token zikiwa zinarudi hazitarudi kwa arrangement ya vijiji, zitarudi kwa arrangement ya CBOSO. Na nafikiri tutakuwa tunakaa na RUWASA, tutakaa na nyie, lakini tunachokitegemea ni kwamba token au fedha zitakazorudi basi zitatumika kwa uendelevu wa miradi ambayo iko chini ya CBOSO husika, bila kujali kama ni ule mradi ambao ulikuwa unazalisha, umefungwa sola au kuna mradi mwingine wa majenereta. Mnaweza mkaona okay, labda tumepata kiasi cha milioni 50 kwa mwaka, mkasema hiyo nimesema ni mfano, hatujawahi kukusanya, lakini mkasema badala ya kutanua mradi kwa sababu umeshafikia watu wengi, tunaenda kwenye mradi A, hata kama hautaingia kwenye mradi wa carbon, lakini tunafunga mtambo wa sola ili kupunguza matumizi ya kila siku ya mradi, kitu ambacho kinawezekana, na ndio maana tulishajadili na RUWASA. Kwa hiyo tutarudisha hizo token au credits kwa level au kwa arrangement ya CBOSO na sio arrangement ya vijiji. Kwa sasa kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana CBOSO 11 nimeona kuna mbili hawana skimu hata moja, lakini kwa faida yenu ni kwamba kwa sasa pia tuko tunafanya kazi na RUWASA kuanza ku highlight miradi mipya ambayo iko kwenye vijiji ambayo inawezekana mwakani nayo ikaingia kwenye program hii ya carbon credit. Kwa kama hata kama huko leo, jua tu kwamba kama kwako kuna mradi mpya, muda wowote na nyinyi mtaingia kwenye mradi. Na kama ni pumping, faida kubwa ni kwamba kabla mradi haujaanza lazima mfungiwe sola. Sasa sijajua kwamba wengi mnafahamu miradi ambayo ipo au nitaje vile vijiji ambavyo vinafaidika na mradi scheme I mean. Sawa. Kijiji cha Kimotorok, Loiborsiret, Loiborsoit A, nafikiri Loiborsoit A ndio hii ya huku Ngage, sio? Au ile ni B? Loiborsoit B ndio ipo basi. Loiborsoit B ambao nafikiri hao wako chini ya mamlaka ya maji, si ndio? Alafu kuna Namalulu, kuna Sukuro, kuna Emboreet, kuna Engonongoi, kuna Terrat, kuna Naberera na Donjukin, Kambi ya Chokaa, Langai, Narakauo, Losoito, Orochoronyori, Ngage na Nyumba ya Mungu. Hiyo ndio skimu ambazo ziko kwenye mradi wa Carbon Credit. Kwa hiyo nafikiri kila mwenye CBOSO yake anaweza akajua kwamba ni skimu yake ipi ambayo ipo kwenye mradi, si ndio? Mambo machache ambayo nilitaka kusisitiza. Kwanza, kwa wale ambao tumefunga mitambo ya sola, swala la kuosha zile sola mara kwa mara haliepukiki. Tunapokuwa tunasafisha zile sola, tunafanya zinakuwa efficient, zinakuwa na uimara wa kunyonya mwanga mapema na kufanya kazi vizuri. Nafikiri wengi mlipata zile pipe. Kwa hiyo msiwe, especially zile ziko barabarani, msiziache na vumbi. Zikishakuwa na vumbi, unaweza ukasema tumefungiwa mtambo ufanye kazi, kumbe lile vumbi linaathiri mwanga ambao unanyonywa pale na sola kufanya kazi. Lingine, kufanyia usafi yale maeneo. Bahati nzuri jana nilipita, kuna mtambo ambao umefungwa barabarani na ni kipindi hiki cha mvua, niliona ni kichaka kabisa. Sasa ile sio sawa. Najua hakuna athari ya moja kwa moja, lakini baadaye pia msipofanya usafi, kuna wakati mtajikuta kuna matawi yamekuwa mengi kwenye sola, pia yanazuia mwanga kwenda kwenye mtambo. Kwa hiyo tusafishe chini, lakini pale ambapo mnaona kuna miti inakuwa na matawi pia tunajitahidi tunaiprune. Lingine, kuna zile taarifa za uzalishaji wa maji ambao tunaziomba kila mwezi. Tafadhali naomba muendelee kututumia. Sijasikia changamoto kwa upande wa Simanjiro, na kama kuna changamoto ni zile ambazo ziko nje ya makatibu. Kwa mfano, kuna changamoto Kimotorok kwenye kisima kuna bwawa, katibu hawezi kuingia. Kwa hiyo inaeleweka kwamba sasa hivi pako na mafuriko, hawezi kutuma, lakini baadaye pakishakuwa sawa na mimi tutazipata. Kwa hiyo tuendelee kuzituma, kwani kupitia taarifa za uzalishaji wa maji ndio tunachakata kiasi cha carbon ambacho mradi unasaidia kupunguza, na hizo zikipatikana ndio credit zenyewe ambazo zitapelekwa, hela itapatikana na itarudi kwenu kwa ajili ya uendelevu wa miradi. Nilizisikiliza changamoto, of course tuna changamoto chache kwa hapa kwa miradi kukamilika. Tuna changamoto ya Ngage. Nitaomba tu mwenyekiti kwamba maji yatakapopungua tutawasiliana na RUWASA ili mtambo uje ufungwe, kwa sababu mtambo uko tayari.
Tuna changamoto ya nyumba ya Mungu ambayo bado tunajadili, lakini naamini kupitia CBOSO RUWASA na sisi tutafika sehemu tuta imaliza ili basi ule mtambo uanze kufanya kazi.